Ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa EL TV, ni kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Saa ya Bwana, kipindi ambacho tunakuletea maneno ya Mungu, lakini ni kipindi ambacho tunamsifu na kumwabudu Mungu wetu, kipindi ambacho tunakwenda mbele za Mungu kwa maombi. Ni kukaribisha katika kipindi hiki napomshukuru Mungu na kukaribisha Eli Brethren, timu ya sifa na kuabudu, watakuwa na wimbo moja wa kumwabudu Mungu. Baadaye tusikilize neno la Mungu, na baada ya neno la Mungu twende kwa pamoja kwa maombi. Hebu jiweke mahala pazuri ambapo sasa utapata kumwabudu Mungu pamoja nasi, utapata kusikia neno katika hali ya utulivu na kulitafakari kwa namna ya kina, lakini tutakwenda mbele za Mungu pamoja nawe katika kumwomba Mungu. Hebu jipange pia nawe kupeleka mahitaji mbele za Bwana. Shukuru Mungu, afu Eli Brethren ni watuongoze katika wimbo wa kuabudu, afu tuendelee. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetufanyia nafasi kuwapo tena katika madhabahu hii kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya ushirika wetu nawe Mtakatifu Bwana uzima. Wako wasikilizaji wetu ambao sasa wanatutazama, wanatusikiliza, wanasikia kutoka kwako Mfalme. Naomba tufanyie fursa ya ushirika, kutufanyie fursa ya faragha yetu pamoja nawe katika jina la Yesu. Kila mmoja mahala alipo Bwana aliyetia nia kusikia kutoka kwako, usitupungukie sote, tufanyie nafasi tupate faida, e Bwana. Jina lako lipate kutukuzwa, ufalme wako upate kujengwa mahala. Yatende haya kwa ajili yako na kwa utukufu wako, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Karibu ndugu zangu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe Baba wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, mwenye nguvu na uweza ni wewe Yesu, mwenye nguvu na uweza ni wewe, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza ni wewe, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza ni wewe, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Amen. Mungu awabariki sana ndugu zetu Eli Brethren, timu ya sifa na kumwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Mtazamaji wetu, naomba sasa tuingie katika kusikia maneno ya Mungu baada ya kumwabudu Mungu kwa pamoja. Na leo tutakuwa na maneno mafupi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Tujifunze maneno machache, alafu tutakuwa na kipindi kifupi cha kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Biblia inasema katika hiyo Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, neno la Mungu inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ninachotaka tushirikiane katika neno la Mungu la leo ni hii sala ya Bwana Yesu. Wengine wanaita sala ya Bwana Yesu, wengine wanasema sala kuu, lakini nataka nikwambie kwamba hapa palitokea semina Yesu ambaye alilazimika kuwafundisha au kufanya na wanafunzi wake alilokuwa nao kwanza. Kabla ya wanafunzi wa Bwana Yesu kuna watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu wa mbinguni, lakini Yesu naye alipokuwa na wanafunzi wake wale mitume, akalazimika kuwafundisha namna ya kuomba ila ambayo itawapa faida na watapokea majawabu na matokeo katika kuomba kwao. Cha kwanza Yesu Kristo alicholazimika kuwafundisha ni kuwafundisha kutoka kwenye aina ya maombi waliokuwa wanaifahamu na kuizoea yamkini, kwa sababu alitoka katika hiyo aina, na kuwapa mfumo na aina mpya ya maombi ambayo watapokea matokeo. Alianza kuwapa semina, alikaa nao akaanza kuwafundisha kwamba ninyi msiwe kama hao, maana hudhani ya kwamba wamesikiwa, lakini ninyi Baba yenu aonaye sirini mtafanya 1, 2, 3 na yeye ataweza kusikia. Akawaambia kwamba mnapokuwa katika kuomba msipayuke payuke kama watu hao, maana wao hudhani katika kuomba kwa namna hiyo Baba wa mbinguni atawasikia, lakini kumbe kuna aina ya kuomba. Ndio akaanza kuwafundisha katika mstari huo wa 9, asema basi ninyi salini hivi. Baada ya kuwatenga na mapokeo, baada ya kuwatenga na mfumo wa maombi yale ambayo Yesu alihakiki kwamba hayatawapa matokeo, akaanza kuwafundisha mfumo wa kuomba ule ambao utawapa matokeo. Nataka nianze kwa kusema nini ndugu zangu? Waombaji katika ulimwengu huu ni wengi sana. Kila mtu anakuambia naomba Mungu wake kwa dini yake na kwa namna yake ambayo anaitumia. Tunasema tunaomba Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni naye anasikia na kuweza kujibu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ipo namna ambayo unaweza ukaomba na Mungu akaweza kukujibu. Nataka nikwambie cha kwanza, uelewe vizuri ndugu yangu msikilizaji kwamba uko mfumo wa kuomba ambako hata ukajisumbuaje hautaweza kukupa matokeo. Lakini upo mfumo wa kuomba ambao ukiutumia utakupa majibu ya kuomba kwako na kukupa matokeo ya kuomba kwako. Cha kwanza ni kushauri kwamba ukitaka uwe mwombaji mwenye kukutana na matokeo ya maombi yako, jifunze kuomba. Na katika kuomba jifunze mifumo miwili hii tofauti. Jifunze mfumo wa kuomba ambao hautakupa matokeo ili uachane nao. Lakini pili, jifunze mfumo wa kuomba ule ambao utakupa matokeo yake. Nataka nikupe leo maneno machache katika mfumo huu ambao utakupa matokeo ya kuomba. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliyeko juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Akaendelea mstari wa 10 akasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Lakini akaendelea kuzungumza hapo, ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 12 utaona jinsi alivyowafundisha wanafunzi wake. Lakini nataka nikufundishe mistari michache katika siku ya leo. Na mara nyingine tumekuwa tukisema kwamba hii ni itifaki ya kuomba. Itifaki ya kuomba imekaa kama tofali. Ukiweka tofali hili linakuwa na uwezo wa kubeba tofali la pili. Lakini vitu hivi pia katika itifaki ukivichanganya ukafanya cha pili ukakiacha cha kwanza, hautapata matokeo stahiki kwa sababu umevichanganya. Kwa hiyo katika sala hii ilikuwa inatupa muhtasari, inatupa pia itifaki ya kuomba kwa namna ile ambayo tutapokea matokeo kutoka kwa Bwana. Ni itifaki ambayo imefungwa katika mfumo anaoutaka Mungu kwa namna ile ambayo tutauomba na Mungu atatupa matokeo.
Amen.
Itifaki hii inasema kitu cha kwanza na tofali la kwanza, kama mwombaji unayetaka uombe upokee majawabu ya maombi yako na matokeo ya maombi yako, tengeneza mahusiano yako kama mwombaji na Mungu wako, mahusiano ya baba na mwana. Ndio maana maombi akasema anzeni na Baba yetu uliyoko juu mbinguni. Hili sio jambo la kusema, ukilisema hujaliweka moyoni na kulitenda, maana unaweka kwenye fungu la pili la mfumo ambao hautakupa matokeo, ambao Yesu alisema kwamba msipayuke payuke. Kupayuka payuka maana ni kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana, maneno ambayo hayatakupa tija. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe kama mwombaji, jambo la kwanza katika maisha yako ili uweze kuomba na kupokea matokeo, tengeneza mahusiano yako na Mungu, mahusiano ya baba na mwana. Na kama ni mahusiano ya baba na mwana, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili upate cha kwanza, ikupe mahusiano ya wewe kuzaliwa na Mungu, kwa sababu katika kumwamini Yesu tunafanyika uzao mpya, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu ambalo Mungu anatupa ridhaa ya kuzitangaza fadhili zake. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inatueleza namna hiyo. Kwa hiyo unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umetengeneza tofali la kwanza, tofali ambalo linaweka mahusiano yako na Mungu wako kuwa ni mahusiano ya baba na mwana. Lakini ukimaliza hilo tofali umemwamini Bwana Yesu, na wengine pia mnatusikia kama kanisa uliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo jingine, imarisha ushirika wako na Mungu kama baba na mwana. Usisite kumwambia Mungu yale ambayo kwako wewe ni changamoto. Kuna watu tumeenda mbele za Mungu tuna kasoro zetu, lakini unaingia unazifunika, unaingia labda kukemea tu mapepo, unaingia tu labda kuomba Mungu tu akubariki, lakini kuna namna ile ambayo umemkorofisha Mungu na Mungu hawezi akafanya kazi kama baba na mwana wake. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikwambie, ukiwa umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, imarisha ushirika wako na Mungu wako kama ushirika wa baba na mwana, ili Mungu akuridhie kama mwanae, na wewe pia unapopeleka haja na maombi yako kama kwa baba, Mungu aweze kukupa majibu.
Amen. Amen.
Hiyo ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Lakini jambo jingine la pili, nataka nikwambie tu mambo mawili mawili tu siku ya leo. Jambo jingine la pili, Yesu akamwambia baada ya kusema kwamba Baba yetu uliyeko juu mbinguni, akawaambia tofali la pili, jina lako litukuzwe. Nataka nikwambie kwamba utendaji wa Mungu mahali popote duniani ameweka kwenye kanuni. Huwezi ukamwambia Mungu akatenda tu halafu asijulikane. Mungu anatenda mahali anapopata mtu wa kumbeba ili yeye atukuzwe. Na akipata mtu wa kumbeba ili yeye atukuzwe, ndipo tunapoona ufalme wake ukienea mahali, ndipo tunapoona mapenzi yake makamilifu yaliyoko juu mbinguni yanashuka na kuenea mahali. Nataka nikwambie, nikikupa mfano, wapo ndugu zetu akina Danieli ambao wao waliazimu moyoni mwao kwamba hawatajitia unajisi na chakula kile kilichokuwa nje ya mapenzi ya Mungu, na Mungu akapata sababu ya kuwatumia na Mungu akatengeneza mazingira, japokuwa yalikuwa magumu kwa kina Danieli, lakini mtazamo wa kimungu, Mungu alikusudia kwamba kupitia Danieli akatukuzwe yeye na ulimwengu mzima upate kumjua yeye Mungu wa kweli. Alipotengeneza yale mazingira, unakumbuka ukisoma vizuri katika kitabu cha Danieli, akatengenezewa fitina Danieli akatengenezewa fitina na watumishi wenzie wenye vyeo vikubwa kama yeye. Wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tunakushauri kwa siku 30 tu, inua sanamu na mtu awaye yeyote asiabudu kwa Mungu yeyote katika siku hizi 50 isipokuwa kwa hiyo sanamu. Mfalme bila kujua akakubali ushauri wa hao ndugu. Kumbe nyuma yao wanamtafuta mtu wa Mungu ambaye wao walijua kabisa mtu wa Mungu huyu Danieli hana kosa lolote isipokuwa kwa habari ya Mungu wake, tukimkorofisha atakuwa amepatikana na makosa. Lakini Danieli kwa sababu alimjua Mungu, akamfanya kuwa baba yake, akaimarisha ushirika wake. Biblia inaweka dhahiri kwamba na Danieli alipojua kwamba andiko hilo limetiwa muhuri wa mfalme, yeye akaingia ndani ya chumba chake akasali, akaomba Mungu wake mara tatu kama ilivyokuwa kawaida yake. Manake Danieli alikuwa na kawaida ya ushirika wake na Mungu wake, na ushirika ule tunaona Mungu anautumia kwa ajili ya kujitukuza mahali. Mara tatu alipokuwa akiomba Danieli, Mungu akapata sababu ya kumtumia Danieli kama njia, kama daraja la kujitukuza mahali. Nakumbuka baada ya Danieli kuonekana anamwomba Mungu wake mara tatu, wale watu wabaya wake ambao wametumiwa na Ibilisi kwa ajili ya uharibifu wa ufalme wa Mungu ili upate kujengwa ufalme wa giza katika ufalme wa kipindi kile, wakaenda kumshtaki Danieli kwa mfalme kwamba tumemwona Danieli anaomba dua kwa Mungu wake. Basi na kama ulivyoweka sheria kwamba mtu atakayeonekana kwa namna hii ni sharti atupwe katika tundu ya simba, Danieli akatupwa katika tundu la simba. Lakini Mungu kwa sababu mtazamo wako ulikuwa tofauti, Mungu akaruhusu Danieli aingie katika changamoto hizo. Mungu akashuka naye katika shimo la simba ambamo alikuwemo wenye njaa kubwa. Mungu akampigania akamlinda Danieli, na kesho yake mfalme alipomkuta Danieli yuko hai, mfalme mwenyewe akasema kwamba na ahimidiwe Mungu wa Danieli aliyeweza kumwokoa na hawa simba wabaya. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu Mungu alikuwa na agenda yake, na akatafuta mahala, akamtafuta mtu ambaye atajenga uhusiano naye, ataimarisha ushirika naye, lakini atakubali amtumie ili yeye ajitukuze mahali. Yule mfalme akiwa amemjua Mungu wa Danieli ndiye aliyewaambia wasaidizi wake kwamba pigeni mbiu katika ufalme wangu kote ambako natawala, mkawatangazie watu namna hii kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu apaswaye kuabudiwa na ndiye Mungu anayetawala mbinguni na ndiye anayetawala juu. Nakupa mfano mmoja tu wa namna unavyoweza kusimama katika itifaki ya maombi, ukaomba na ukakutana na matokeo makubwa kwa ajili yako, ukakutana na matokeo makubwa kwa ajili ya mahali pako. Nataka nikwambie tu itifaki ya maombi. Kubali kujifunza itifaki ya maombi itakayokusaidia. Kubali kujifunza mfumo wa kuomba utakaokusaidia katika maisha yako. Siku ya leo niweke sasa kwa ufupi, tunapokwenda kumaliza kipindi chetu kwa ufupi. Cha kwanza, unataka kufanikiwa, nimekwambia jifunze mifumo yote miwili ya kuomba. Jifunze mfumo usiofanya kazi, usioweza kukupa matokeo wala majawabu, ili uachane nao.
Usije ukadhani unamwomba Mungu, kumbe unamwomba Mungu katika huo mfumo na usikutane na matokeo wala majibu ya maombi yako. Ukishaufahamu huo mfumo na ukaachana nao, jifunze mfumo wa kuomba wa kimungu ambao ni lazima ukiufata ukutane na matokeo ya maombi yako.
Amen.
Na mfumo huo nimekuambia kwa uchache siku ya leo tunapoanza safari hii, yamkini siku nyingine nikakuletea mwendelezo wake. Cha kwanza, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mfanye Mungu kama Mungu, kama baba yako. Mahala pa toba usimdanganye Mungu. Mwambie Mungu unisamehe, nimekukosea kama baba yangu. Akikusamehe Mungu, nilikwambia siku moja na leo nataka kurudia kwamba dhambi ni mlango wa Mungu kutoka ndani ya maisha ya mtu, lakini mlango ule ule wa ibilisi kuingia ndani ya maisha ya mtu. Hiyo ni dhambi. Lakini toba ni mlango wa ibilisi kumwacha mtu na kukimbia kuyaacha maisha ya huyo mtu, na ni mlango ule ule Mungu anautumia kuingia tena katika maisha ya huyo mtu. Nataka nikwambie kwamba tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tengeneza kwa toba, mwambie Mungu akurehemu mahala ambapo umekosea. Usifanye unafiki. Unaweza ukafanya unafiki kwa jirani yako, lakini Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndio atakachovuna. Mwambie mtu Mungu shida zako, naye ni mwaminifu atakurehemu, kwa sababu yeye ndio ametupa mwaliko. Amesema leteni hoja zenu zenye nguvu, lakini amesema nitwisheni fadhaa zenu, maana mimi najishughulisha nazo. Ukimwambia hivyo Mungu atakupenda, atakusafisha dhambi zako, utakuwa na mahusiano naye, lakini endelea kuwa na ushirika naye. Ushirika wako na Mungu utaupata katika kulisoma neno la Mungu na kulitenda, lakini katika kumwomba Mungu na kutarajia majawabu kutoka kwa Bwana. Ukishafanya mambo hayo, sasa unaingia kwenye kanuni za kuomba. Umemfanya Mungu kama baba yako. Cha pili, simama kwa namna ile ambayo Mungu atatukuzwa mahali pako. Kuna wakati mwingine tuna changamoto kwenye maisha, yamkini changamoto kwenye za kifedha. Mungu ametualika kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula, lakini akasema kwamba na ninyi nitawajazi kwa namna ya kusukwasukwa. Umepita katika changamoto za kiuchumi, hauna hamu hata kumtolea Mungu. Nataka nikwambie Mungu haje kukufilisi, wala hana mpango wa kukufilisi. Mheshimu Mungu kwa mali zako, naye Mungu atakuzidishia sana.
Amen.
Lakini wewe umechoka katika kumtumikia yeye. Kumbuka pia ushirika wako na Mungu ni pamoja na kumtumikia Mungu. Naomba utiwe nguvu, mtumikie Mungu. Ulikuwa unahubiri kwa siku watu 10 na umechoka uhubiri tena, anza na mtu mmoja. Mshirikishe maneno ya Mungu. Kesho utashirikisha wawili. Mungu ataendelea kukutia nguvu. Siku nyingine utashirikisha neno la Mungu watu maelfu, na huo ndio utakuwa unaimarisha ushirika wako na Mungu wako. Na ukiimarisha ushirika wako na Mungu utakutana miujiza mikubwa, kwa sababu mahala pengine nasema kwamba kila silaha itakapoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Hii ni haki ya watu wangu, watumishi wangu. Maanake kuna mahusiano mengine, kuna baraka zako zingine zimefichwa katika utumishi wako, zimefichwa katika sadaka zako, zimefichwa katika maisha yako matakatifu na ya Ukristo. Kwa hiyo ukiyatenda hayo utakutana na baraka za kutosha. Naomba niishie hapo katika neno fupi la leo, likutie nguvu. Tunatamani tukuimarishe, tukurejeshe katika mahusiano yako, hata yale yaliyovunjika kati yako na Mungu yaweze kuimarika tena. Uzione hazina za Bwana zilizowekwa tayari kwa ajili yako. Zipo hazina za rohoni, ziko hazina za mwilini, iko afya, uko ulinzi, ziko baraka za maisha yetu ambazo Mungu ameziweka tayari kwa ajili yetu, tuweze kuzipokea kutoka kwa Bwana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya faragha hii ambayo ametupa katika jioni ya leo tunapokwenda mbele za Mungu kwa pamoja. Naomba nikualike nawe tuende mbele za Mungu kwa ajili ya yale ambayo nitakwambia mahali hapa, lakini mwambie Mungu kwa mahali ambapo umekwama kwamba Mungu fufua tena. Mungu naomba ujenge tena, na Mungu ataweza kujenga. Mimi ninachoweza kuambia katika shukrani zetu mbele za Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chakula kizuri ambacho tunakipokea wakati huu, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Amen.
Bado tuna fursa nzuri ya kuweza kushirikishana maneno ya Mungu katika hali ya utulivu na amani namna hii. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mji wetu wa Maswa. Sisi EL TV makao makuu yetu yako hapa Maswa, yako mkoa wa Simiyu. Tunamshukuru Mungu kwamba tuna amani tele, Tunashuhudia mabadiliko makubwa ya kiroho, tunashuhudia mabadiliko makubwa ya kiuchumi, tunashuhudia mabadiliko makubwa ya kimaendeleo kwa sababu tunamwomba Mungu. Kweli ni dhahiri, tunaomba Mungu na tunaona vitu vinabadilika sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ambayo imekuwa ni watii, lakini wamekuwa wasimamizi wazuri wa shughuli za maendeleo. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu, lina amani, lina utulivu, shughuli za maendeleo zinaendelea ndani yake, tunapata fursa za kuwa katika ibada. Tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini kwa sababu hiyo sasa Mungu atatudai kwamba niliwapa neema, niliwapa utulivu katika nchi, mlinifanyia nini? Uliimarishaje mahusiano yako na mimi? Ulinitumikiaje? Hilo linabaki swali la kwetu sisi. Serikali imejitahidi. Tanzania ni mahala patulivu, mahali pa amani, injili inahubiriwa, tunashirikishana maneno ya Mungu. Swali, ulitumiaje wakati huu mzuri wa amani kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yako na mimi Mungu, lakini kwa ajili ya kunitumikia? Hilo ndio swali ambalo Bwana Yesu anakuuliza katika jioni ya leo. Twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu ulioko juu mbinguni, mwaminifu Mungu wa baraka na neema, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Umetupa neema kuwapa katika madhabahu hii. Mungu, tumeshirikishana maneno yako. Tunakushukuru sana jinsi ulivyoachilia chakula kwa ajili ya roho zetu, akili zetu na miili yetu, e Bwana. Baba, asante kwa sababu nataka na kutamani sana ushirika wako pamoja nasi Bwana. Ushirika ulipovunjika kati yako na Adamu na Hawa ili kuumiza, ndiyo maana ukawafukuza katika bustani ya Edeni. Na leo unatafuta mtu wa kuabudu katika roho na kweli. Unatafuta huo ushirika na watu wako Bwana. Wanadamu sisi ni watu wa thamani sana machoni pako. Ni watoto wako Bwana uliotuita kwa shauri lako, uliotuumba kwa mfano wako Bwana, tukatawale viumbe vyote vya juu ya nchi, tukatawale viumbe vyote chini ya nchi kwa shauri na kwa kusudi lako. Lakini hata pale ambao tumetenda dhambi hujatuacha Bwana. Umemwachilia mwanao wa pekee Yesu Kristo aje kutukomboa, aje kutuponya. Alipotukomboa na kutuponya kwa damu yake ya thamani, akatufanya makuhani na wafalme, tumiliki na kutawala duniani. Bwana Yesu na Mungu wetu ulioko juu mbinguni, kumiliki na kutawala manake Bwana ni kuwa sababu ya kushusha mapenzi yako na ufalme wako mahali mahali. Ufalme wako hauji mahali isipokuwa watoto wako wametia nia nao wametia ufahamu kutafuta uso wako kwa maombi, na ukaachilia ufalme wako na mapenzi yako. Mungu, watoto wako tumetia nia sasa, baada ya kulielewa neno lako hili, tunakuja mbele zako Mungu kwa toba, mahali ambapo tumekosea sisi, mahali ambapo kanisa lako Maswa limekosea, mahali ambapo kanisa lako Simiyu limekosea, au kanisa lako Tanzania hatujafanya vizuri sawa sana mapenzi yako. Mungu wetu, natubu kwa ajili ya dhambi hiyo kama makuhani wako na wafalme uliotutenga kwa ajili ya shauri lako. Naomba Mungu tusamehe. Achilia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani imwagike juu ya kila mwamini mfalme, katika jina la Yesu Kristo, damu ambayo ina nguvu zaidi ya mipaka ya dini yetu, zaidi ya mipaka ya madhehebu yetu, ikaponye watoto wako uliowakusudia ufalme wako, ukawakusanye katika njia stahiki, njia ya Yesu Kristo mwana wako mpendwa, ili katika njia hiyo tukaone ufalme wako, tukaone uzima wako wa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ukitutakasa kanisa lako, ukiturehemu, ukituponya, tutie nguvu na kutupanga katika safu, kila mmoja akasimame kwa zamu yake, akasimame katika safu yake kwa namna ile ambayo Bwana ufalme wako utajengwa, shauri lako litatimia mahala, katika jina la Yesu Kristo. Tuwe walinzi wa mahala petu, tuwe watawala wa mahala petu, tuwe watu wa kusababisha baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kila mmoja kwa njia na kwa namna yake Bwana, ukatukuze katika kujenga ufalme wako. Baba, nikushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Sante kwa ajili yake Bwana ulivyoifanya tajiri kwa ajili ya shauri na kusudi lako. Nikushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania ulilolifanya hata sasa kuwa salama kwa shauri na kwa kusudi lako Mungu. Wewe ni mwaminifu mfalme, Mungu wa uzima. Ndipo tunapoomba kwa ajili ya Watanzania. Uturehemu Bwana pale ambapo tumekukosea, utusamehe uovu na dhambi zetu, lakini roho ya neema na wokovu ipate kuwa juu ya taifa la Tanzania. Wengi wauone ufalme wako Kupitia amani hii na utulivu tulionao, injili yako tukisikia, maneno yako tukiyasikia, maneno ya uzima, wenye kukuamini wapate kukuamini, waliokuamini wewe waendelee kuimarika katika imani zaidi, Mungu kukuzalia matunda. Hakuna mtu uliyemwokoa ukamwacha katika ulimwengu huu apoteze muda. Kila mmoja na kipande chake, tutie nia na bidii kusimama katika vipande vyetu katika jina la Yesu. Ndipo tunapoomba kwa ajili ya mamlaka. Umesema Bwana katika neno lako, kabla ya mambo yote sala na dua vifanyike kwa ajili ya watu wote, lakini kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tukakae katika amani na utauwa wa Mungu Mwenyezi. Tunaomba kwa ajili ya mamlaka yetu ndani ya wilaya yetu ya Maswa, uibarikie, uipe neema, achilia hekima, achilia msaada kwa watu wote, kila mmoja katika nafasi yake mamlaka. Tunaomba umtegemeza, simame kwa nafasi yake kuwa sababu ya kusudi lako kujengwa. Sante Mungu Mfalme kwa nuru yako tunayoiona ya kasi, nuru yako ya ajabu inayoangaza katika mji wetu wa Maswa, inayoangaza katika wilaya yetu. Tunaziona shughuli za maendeleo zinafanyika, tunaona wema wako unaonekana Bwana. Lakini tukushukuru kwa ajili ya mkoa wetu Simiyu, umekuwa mwaminifu kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa mamlaka ndani yake. Mbariki mkuu wa mkoa katika mkoa wetu, mbariki wakuu wa wilaya katika wilaya zote ndani ya mkoa wetu wa Simiyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawategemeza katika ulimwengu wa roho. Achilia msaada wako, achilia baraka zako kwa ajili yao, achilia hekima yako kwa ajili yao, achilia ulinzi wako kwa ajili yao katika jina la Yesu. Wafanye malango ya sifa, malango ya mafanikio kwa ajili ya maeneo yetu katika jina la Yesu. Ndipo tunapokuja kwa ajili ya taifa letu, tunakubaliana na baraka zako na utulivu wako na amani katika taifa la Tanzania. Umesema katika neno lako Bwana, usipoujenga mji ajengaye akesha bure, lakini usipoulinda mji alindaye akesha bure. Mungu wetu na Baba yetu ulioko juu mbinguni, amani hii haitokani na mkono wa mwanadamu, utulivu haitokani na mkono wa mwanadamu, inatokana na neema yako na uwezo wako wa kimungu. Ndiyo maana tunakuita tena katika jioni ya leo, uendelee kuiridhia Tanzania. Achilia ulinzi wako, achilia amani yako, achilia baraka zako ndani yake katika jina la Yesu. Wategemeze viongozi wetu wa mbele. Kumbuke rais wetu Mama Samia, mpe neema na kumtegemeza, mlinde, mbarikie, panulie hozi katika mamlaka na utawala wake Bwana. Tukaona amefanyika lango la baraka kwa ajili ya nchi na taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu. Huo ni mhimili Bwana, lakini tegemeza hata bunge letu, spika wa bunge Tulia, mtegemeze dada huyo, mpe neema, mpe hekima, mpe Bwana kufanikiwa katika uongozi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkumbuke hata jaji mkuu katika taifa hili Bwana, tunamleta mikononi mwako, msaada wako uwe juu yake, usimpite Bwana. Tunatamani Mungu jioneshe. Umesema katika Isaya 33 mstari wa 22 kwamba Mungu wetu wewe ndiye mtunga sheria, wewe Bwana ndiye mwamuzi wetu, lakini wewe Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye utakayetuokoa. Maana yake Bwana wewe ndiye bunge letu, wewe ndiye mahakama yetu, wewe ndiye serikali yetu. Maana yake utawala wako hauna mipaka Bwana. Tunaomba usaidie mamlaka na utawala wa Tanzania, ili kupitia utawala na mamlaka hizo tuone Tanzania ikisimama katika kusudi lako, tuone Tanzania Bwana ikisimama katika agenda ya ufalme wako, tuone Tanzania ikiwa nchi ya makimbilio, nchi ya kuigwa, nchi yenye kubariki mataifa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika ufalme lakini katika ukuhani, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunasema asante katika jioni hii. Ubaki wako tukuzwe kwa sababu umeyatenda haya kwa ajili yako na kwa utukufu wako. Heshima na enzi Mwenyezi zirudi kwako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.